Habari kubwa jioni hii hapa kutoka pale China, tunaambiwa nchi hiyo imekanusha kukabiliana na ugonjwa ambao unashabiana na Uviko 19. China imepinga na madai kwamba inakabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa kupumua usiofahamika ambao unafanana na Uviko 19. Mao Ning, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, ameeleza kuwa maambukizi ambayo yameripotiwa nchini humo ni kesi za homa ya mafua ambayo inahusiana na msimu wa baridi kali. Msemaji huyo amesema kwamba maambukizi ya mfumo wa upumuaji huwa yanaongezeka wakati wa msimu wa baridi kali katika ukanda wa kaskazini na kwamba mafua hayo si makali na yanaenea kwa kiwango kidogo ikilinganishwa na mwaka uliopita. Tarehe mosi mwezi huu wa Januari, anakwambia kulisambaa mitandaoni video ambazo zimeonyesha idadi kubwa ya wagonjwa huko hospitali za China zikiwa zinazidiwa kwa wagonjwa ambao wamefurika kupatiwa huduma. Video hizo ambazo zimeonyesha wauguzi pamoja na madaktari wakiwa katika sare za kujikinga na maambukizi huku watu wa kawaida wakiwa wamevaa barakoa. Wanasema huku hayo yakijiri, kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani hadi sasa kimekadiria kuwepo kwa wagonjwa wa mafua wasiopungua milioni 5.3 ambao wamelazwa hospitalini na takriban 2700 wamepoteza maisha na homa ya mafua. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa waziri mkuu wa Thailand ametangaza mali zenye thamani ya dola milioni 400. Waziri mkuu wa Thailand ametangaza leo hii mali yenye thamani ya zaidi dola milioni 400. Chama chake kimesema kwamba kikijumuisha zaidi ya mikoba zaidi ya 200 ambayo imetengenezwa na wabunifu yenye thamani ya zaidi dola milioni 2 na saa 75 za kifahari zenye thamani ya dola milioni 5. Waziri huyo ni binti mdogo wa bilionea katika sekta ya mawasiliano ya simu na ni waziri mkuu wa zamani katika nchi hiyo. Alichukua wadhifa huo mwezi Septemba kama ni mwanachama wa 4 katika ukoo huo, akiiongoza serikali ya Thailand katika kipindi cha miaka 20. Waziri huyo amelazimika kutangaza mali pamoja na madeni yake kwa tume ya kitaifa ya kupambana na ufisadi. Alikiri kuwa na mali zenye thamani ya bilioni 13.8 sawa na dola ya milioni 400, waraka ambao umechapishwa katika tovuti ya vyombo vya habari vya nchi hiyo. Tukitoka huko moja kwa moja twende Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba kwa mara nyingine tena Israeli imeshindwa kudungua kombora la Yemeni. Mapema leo hii Jumapili, harakati za Yemeni wametangaza kuwa kombora ambalo limerushwa kutoka katika nchi hiyo limepiga kiustadi kabisa mkubwa shabaha ambayo ilikusudiwa katika ardhi ya Palestina ambazo zinakaliwa kimabavu na Israeli. Naibu wa mkuu katika kundi hilo la Wahouthi amesisitiza kuwa madai katika utawala wa Kizayuni kwamba umetungua kombora la Yemen nje ya anga ya Israeli hayana ukweli wowote, kwani ushahidi mbalimbali unathibitisha kuwa kombora hilo limepiga kwa ustadi wa hali ya juu shabaha ambayo ilikusudiwa. Mapema leo hii asubuhi, msemaji wa jeshi la Yemen Yahya ametangaza kwamba jeshi la nchi hiyo limeshambulia kituo cha umeme cha Grot Pito huko Handera kwa kutumia kombora la balistiki pamoja na hypersonic la Palestine 2 na kupiga shabaha kwa umakini mkubwa. Kwa upande wake, kanali ya 12 ya televisheni ya Israeli nayo imethibitisha habari ya kufanyika shambulio hilo. Duru za ndani kabisa za Israeli nazo zimesisitiza kuwa ving'ora vya hatari vilisikika kila mahali ikiwemo Tel Aviv, mji mkuu katika utawala huo. Vyombo vingine vya habari vya Israeli vimetangaza kuwa kumesikika mlipuko pamoja na mfululizo katikati ya ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu na Israeli. Tangu mwaka wa jana, jeshi la Yemen limekuwa likiendesha operesheni mbalimbali za kuwaunga mkono ndugu zao wa Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na kuifunga kabisa Bahari Nyekundu ili vyombo vyote vya Israeli vinavyopeleka mzigo kwa utawala huo visiweze kabisa kutumia bahari hiyo na hasa lango katika bahari ya Bab Mandeb. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende Irani. Irani imelaani mlipuko mbaya wa bomu ambalo limetokea katika maeneo ya Balochistan, Pakistani.
Irani imelaani vikali shambulio baya ambalo limelenga msafara wa magari ambayo yalikuwa imebeba wanajeshi pamoja na wafanyakazi katika jimbo la Baslat kusini magharibi mwa Pakistani. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani ametoa mkono huo wa pole leo hii Jumapili kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao pamoja katika serikali ya Pakistani na kwa wananchi wote wa nchi hiyo kufuatia kutokea shambulio hilo la kigaidi, na amesisitiza haja ya kuimarishwa juhudi za kuzuia mashambulizi hayo na kupambana na ugaidi kwa ari nguvu kubwa zaidi. Ripoti zimesema kuwa mlipuko huo ulitokea siku ya Jumamosi katika mji wa Turbat wakati msafara wa wanajeshi wa Pakistani ulipokuwa ukisindikiza magari ya kikosi cha mipaka cha FC. Basi ambalo lilikuwa limebeba wafanyakazi wa FC lilishika moto baada ya shambulio hilo ambalo pia limeharibu magari mawili ya kiraia pamoja na pikipiki mbili. Afisa mkuu katika utawala wa mkoa huo ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa sababu si msemaji rasmi amesema kuwa wanajeshi watano waliuawa katika shambulio hilo ambalo pia lilijeruhi karibu watu wengine 40 wakiwemo raia. Kundi la wanamgambo hao limedai kuhusika na mlipuko huo wa bomu. Kundi la wanamgambo wa Baloch yani BLA limedai limehusika na mlipuko huo. Waziri Mkuu wa Pakistani amelaani vikali shambulio hilo na kuombeleza dua za kheri kwa marehemu pamoja na majeruhi. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani ametoa mkono huo wa pole leo hii Jumapili kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao pamoja katika serikali ya Pakistani na kwa wananchi wote wa nchi hiyo kufuatia kutokea shambulio hilo la kigaidi, na amesisitiza haja ya kuimarishwa juhudi za kuzuia mashambulizi hayo na kupambana na ugaidi kwa ari nguvu kubwa zaidi. Ripoti zimesema kuwa mlipuko huo ulitokea siku ya Jumamosi katika mji wa Turbat wakati msafara wa wanajeshi wa Pakistani ulipokuwa ukisindikiza magari ya kikosi cha mipaka cha FC. Basi ambalo lilikuwa limebeba wafanyakazi wa FC lilishika moto baada ya shambulio hilo ambalo pia limeharibu magari mawili ya kiraia pamoja na pikipiki mbili. Afisa mkuu katika utawala wa mkoa huo ambaye hakutaka kutajwa jina lake kwa sababu si msemaji rasmi amesema kuwa wanajeshi watano waliuawa katika shambulio hilo ambalo pia lilijeruhi karibu watu wengine 40 wakiwemo raia. Kundi la wanamgambo hao limedai kuhusika na mlipuko huo wa bomu. Kundi la wanamgambo wa Baloch yani BLA limedai limehusika na mlipuko huo. Waziri Mkuu wa Pakistani amelaani vikali shambulio hilo na kuombeleza dua za kheri kwa marehemu pamoja na majeruhi.